Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nafurahi kufika malangoni mwa Bwana.
Amen.
Najua kama ni wiki 3 au mwezi sijafika malangoni mwa Bwana. Ndugu zangu, kuna mambo yalinitakuta huko Zambia. Kwa maana Zambia kweli na bucha yangu nauza nyama nguruwe, ya mbuzi, ya ng'ombe, sausage na samaki. Baada hapo nikafungua tena ofisi nyingine nauza mafriji ya zamani used, nauza mafriji kwa kila aina. Sasa tunapofanya mimi vile, kuna watu wengine na wivu mkubwa na Wazambia hapendi yani wewe ufanye biashara, wanapenda kama unapotetereka tetereka ndio wapi, lakini unapoinuka tu lazima alete tatizo. Ilikuwa tarehe 20, ilikuwa tarehe 18, nikaenda kwenye shughuli zangu huko polini, nikanunua vizuri mzigo, kurudi kufika maeneo yanaitwa Kapwira, nakutana na migration. Kutana na migration wasimamisha pale, mimi nikasimama. Katika kunioji kuoji, sawa, najua kuongea Kiwemba na Kinyamwanga, Kinyanja kidogo sana. Lakini wakagundua kwamba wewe sio Mzambia, Mtanzania, kwa maana una lafudhi ya Tanzania. Hapo jibaraguze. Niliongea sana mimi sikibati momanga si nini nyumbani kwetu hakuna si nini na nini, lakini akasema usichanganye. Wewe ni Mtanzania. Baadaye akasema kweli mimi Mtanzania, lakini na shughuli zangu, biashara nafanya, niko na license. Na kila mwaka nalipia license. Wakasema sawa, lakini license sio za migration, za council. Kama unataka kufanya biashara huko uwe na permit ya migration. Kwa wakati wa kuombaomba ikashindikana. Kweli ikachukuliwa. Kama Tanzania tukawa kama 10 wa Tanzania hivi. Mimi nikawa mtu wa 10, nikachukuliwa hata hapo migration wakatuoji. Mimi jua labda anatuoji tu, labda anakupa faini unaweza kutoka. Hata kubembeleza bembeleza ikashindikana. Kweli mimi nikapelekwa ndani. Nilipopelekwa ndani kule wenzangu kwa woga sana kwamba itakuwaje? Sijafungwa, nasikia huko wanapiga sana wafungwa hawa. Nikasema hamna shida. Nikamwambia askari, naomba nipe dakika moja tu hapa pa kaunta niombe. Nikaomba nikasema, Mungu wa Mwakabenga, naingia maeneo haya. Nataka tuingie wote, mimi na wewe. Nikamwambia Mungu, hunisikie, hunisikie mtumishi wako niko hapa. Wala siogopi kuingia maeneo, lakini nataka tuingie wote mimi na wewe. Kweli milango ikafunguliwa. Nikamwambia wenzangu wa Tanzania, msio na shaka. Kwa vile mko na mtumishi, mtalindwa kama mlindwa mimi. Kweli tukaingia mle, kila selo kama kuna selo ziko tatu. Kila selo sema Mwajele, Mwajele, Mwajele. Kwa Zambia wananifahamu, wengine ni wateja wangu wananifahamu. Ingia selo hii, ingia selo hii, ingia selo hii. Kweli mimi nikaingia selo hiyo namba 2. Hiyo namba 3 ndio mateso. Namba 1 ndio anakaa wale nyampala wanaita captain, yani kidogo kuna nafuu kidogo, lakini namba 3 hiyo ni matatizo makubwa. Mimi nikaingia namba 2 hapo ni ya kawaida kawaida. Kweli nilipoingia mle wenzangu wakataliwa kwamba waende kwenye selo namba 3. Mimi nikaambia nikae kwenye selo hii namba 2. Na kweli nilipoingia mle sawa, nikapokelewa vizuri. Nikasikia kilio chumba cha 3 ambao ndio hao jamaa zangu wanaadhibiwa, wanapigwa. Mle askari apigwi, wanakupiga wale wenzetu wanawapiga nyie. Kwamba umekujaje kujaje huko wewe? Kwa nini umekuja huko? Sio kuzuri. Unaona ni sheria, sio kwamba vipi kila anaingia mpaka apigwe. Lakini nashukuru Mungu yule ambaye nilimbeba na miji ambayo tunayo na sura zetu hizi ngumu. Kila kapteni akiniangalia anashangaa bila mkazia macho kweli kweli, siangalia hata pembeni, wanapolala wao na mimi nalala hapo hapo. Siwezi kulala mimi chooni, kwa siwezi kulala chooni. Kweli ikawa siku nenda nikaanza mimi kuomba. Wakasema bwana, yani tangu tumekaa sisi huku ndani hatujasikia maombi yetu wa kwanza. Tunashukuru sana kwa kutuombea. Nikaanza kuomba naomba. Hata muda kulala wakasema omba. Muda asubuhi wasema omba. Nikawaambia lakini nyie mnapiga wenzenu. Hapo usiku mnalia sana Mungu wasamehe. Mungu gani atakayewasamehe? Wakati nyie mnaumiza wenzenu, mnapiga. Nyie ni majambazi, mmekamata na silaha, wengine mmeua. Hao wengine makosa madogo madogo tu, mtu akifika tu mnapiga. Kuna Wasomali kule wanateswa, hata chakula hawapewi. No, nikamwambia nyie ambaye mtanisikia mimi, siku ambayo nitatoka na nyie mtatoka. Lakini nyie ambao mnapiga wenzenu, kama mtabadilika, hamtatoka. Kwa mimi mtumishi wa Mungu nawaambia hivi.
Wengine wakabishabisha, wengine anania kama napokea hivyo. Unajua katika watu wengi hawezi wote kukubali. Wengine watakupinga pinga, si unajua naye huko maeneo hayo kwa kukubali ni kazi ngumu sana. Lakini kweli nilikaa mle, nilikaa, unaendelea kuomba, naombea sero hii, naombea sero kama kuna vyuo vitatu. Nikiwa naingia sero hii, naomba, naomba, naomba. Shida kule sasa ni shida. Muda wa kwenda kujisaidia ndio shida. Shida. Uruhusiwi kwenda chooni mama, hapana. Ndio unakaa siku mbili ndio unaenda chooni. Ndio maana kule ukija ndugu zako ndio kupe flaji. Yaani wewe choo unaenda enda, kwa maana choo ni kidogo sana. Alafu watu huko 200. Na maji kutoka yanatoka baada ya siku 3. Ndio maji yanatoka. Na kachoka dogo, watu 200 wote weka choo hapo. Alafu kila wenzako wanakusaidia, wenzako wanakuangalia. Hapo sasa fanya haraka haraka wanatuchelewesha. Kwa kuna mambo mengi, lakini Mungu alinipeleka kule kuona mambo mengi, ndio ili nikahubirie na watu kule ndani. Ilikuwa ni makusudi watu, silalamiki. Kweli kabisa nani nikakaa. Kweli kuna wapendwa walikuja kuniona, walikuja wengi wakiona wengi sana. Kweli nilifanyika sana, nilifanyika. Lakini Jumapili, ilipofika Jumapili nimekaa sasa siku 5 hapo. Nikamwambia Mungu, kama mimi mtumishi wako wa Tanzania tuko 10 huko, nakuomba Mungu utokaji wangu mimi huo wa tofauti na hawa, ili Mungu ambaye alikuwa nakuhubiri humu ndani wakujue kwamba mtumishi wako nipo hapa. Kama wanasema kutoka mimi ni wanasema 24 PD ambao kwa shilingi inakuwa kama milioni 2,400,000 kutoka. Lakini ukitokea mahakamani wanasema 500,000. Fine your immigration. Mimi nikamwambia Mungu, mimi sitaki kutoka mahakamani wala kulipa hela hiyo. Ili udhihirishe Mungu kwamba uko na mimi, uko na Gilbert Mwenjele. Mimi nataka nitoke utofauti wa utokaji wangu wa tofauti, sifanane na hao wenzangu hawa, ili wa baadaye waniheshimu, wao wataniheshimu, mahubiri yangu yatapotea bure. Kweli mimi Jumapili niliomba sana. Ilipofika jioni nilikuwa nitaka ninywe maji sasa, kwa ninywe maji. Akaja kapiteni mimi akanisukuma. Aliponisukuma mimi nikachukia, nikavua shati. Nikasema wewe ni mfungwa kama mimi. Akasema brother, wewe una kiburi tangu umeingia huko, wenzako watatuheshimu, wewe utuheshimu. Alafu hujapigwa hapo. Nikamwambia mimi kunipiga nitakufa na wewe. Mimi sipigwa, sipigwa go, ila mimi napiga. Nikamwambia hivyo hivyo. Akavua shati. Nikamwambia askari, naomba tangu tumefika huko wanatusumbua sana. Mimi naomba mtupe ruhusa tuzipigwe, atakayepigwa ndo awe kapiteni wa sehemu hizi. Yule askari sema hapana, tufanye. Sasa kwa nini wasumbua watu wanapigwa? Nyie mnaangalia, hamsemi kwamba msiwapige watu. Mnashangilia sasa, pigeni sana, pigeni sana. Unaona? Na mle ndani kuna vitoto vidogo, yani miaka 18, miaka 20, yani waizi wa simu hao, waizi wa pikipiki ndio wamejaa. Yaani mle ni shida tu. Kuna wakubwa hao ndio shida. Kuna jamaa wangu mimi mmoja alipewa kwenye, ukifika usiku wa saa 8 unachukuliwa, unaenda kwenye chumba cha mateso peke yako. Ukishachukuliwa huko unafungwa, ni hii kichwa na inamisha na shingo. Una bano la mbao, alafu inafunguliwa redio mpaka mwisho ili wasisikie kelele watu nje. Kwa unaanza kupigwa, unapigwa mpaka rafiki yangu mmoja alijiharibia. Wakasema nenda kaoge uje tena kupigwa. Kwa mtu mle mtu atena vya uongo. Sasa mimi namiliki bunduki ili tu apumzike kupigwa. No, anasema na fulani naye naiba naye. Kwa mnenda anaenda kukamatwa, anakuja anasema na samani bwana, nimekutaja kwa mimi niliogopa kufa. Lakini wewe bwana, mimi nikifika mahakamani nitakataa. Lakini tayari tumeshamwasili, ndio maana kuna watu wengi wanakamatwa kama ni jambazi, kuna mambo kusingiziwa, watu wanaadhibiwa, wanaongea uongo ila pumzikepo kupigwa. Bwana ndugu zangu, kweli na mimi mgomvi siku ile bwana, watu wakashanisha, kuna watu wa Zambia kama 10 walikuwa upande wangu, wengine kwa upande wake. Lakini Mungu alinishindia. Alinipa utisho, yule jamaa akafyata mkia akatulia. Baadaye akachomoa tena kisu jioni, kumbe aliingia na kisu mle ndani. Nikasema najisumbua tu, hivi visu mimi nachezea. Nachinja nguruwe mwenye shingo kubwa, ngaika kashingo kwa kadogo hapo. Nguruwe kilo 100 naangusha peke yangu, huwezi kunishinda mimi. Utaonana na Mungu wangu. Kwa hiyo mambo akaendelea hapo, akanipoza Gilbert, acha acha mwenyewe, acha acha. Mimi nikatulia. Lakini usiku Mungu akanitokea. Akatokea kama kesho unatoka, kwa sio na wasiwasi. Asubuhi naambia wenzangu mimi leo natoka ambapo Jumatatu, ambapo kwa tarehe 24, kwa maana ilikaa siku 6 ndani. Wakasema utatokaje? Akati leo watu waruhusiwi kwenda mahakamani, Zambia ni holiday. Kwa sikukuu watu hawaendi mahakamani.
Wewe utatokaje? Nikasema yupo Mungu wangu, mtumishi wangu Mwakabeng'a ameniambia natoka. Watu hawakuamini. Sio muda mrefu akanafika mama akaniona kaondoka. Akaniletea vyakula, na mimi nikasema chakula si chakula. Nikamwambia wenzangu mimi natoka, mimi naenda kulia nje. Watu waambia kama utani. Asa anambia wewe utatokaje? Hii leo sio sikukuu, mahakama haipo. Utoki. Nikasema haina shida. Kufika saa 8 nikashangaa naitwa Gilbert mwenyewe. Nikaitika. Kutoka nje nikajua kuna ndugu zangu hapo nje hapo, labda kuna nani? Naona pale sura ngeni tu. Na mwana tu migration amesimama pale. Akasema nikuja kuchukua. Roho ananiambia ile ndoto yote ndio hiyo hiyo. Usiwe na shaka. Kwa mimi nikatoka. Kweli niko nalia, akasema bwana hii gari la kwangu sio gari la serikali, nimeamua kukuchukua tu. Hebu twende. Kweli nikaondoka mimi, sio tena kule viatu hakuna nini, na peku peku na mkanda sina, watu wana gari vipi tena? Mule ndani watu wanalia. Kama mimi asilimia kubwa ndio nilikuwa nalisha watu wale. Vyakula vingi, Wazambia wanaleta vyakula muda wote. Wanaleta vyakula muda wote. Mimi ndio nilikuwa nalisha wale ambao wengine hawana chakula. Kuna watu wako ndani mle wanasema sisi familia zetu zimetuchoka. Ndio maana tangu tumeingia humu hata vyakula hatuletewi. Tumechoka sisi. Kwa hiyo vyakula wanaletewa pale maskari wana njaa, wakiona ni wali nyama wanachukua maskari. Wakiona mboga za ovyo ndio vinaingia humu. Kwa hiyo mimi watu wa Iria sana nasema sasa kwani tutakuwa njaa. Nikasema kuna siku nitatembea, msijali. Kweli nikatoka nikafika migration akaniweka hapo, nikahojiwa, akasema mimi kweli na biashara zangu na leseni zangu za muda mrefu. Na kila mwaka napewa leseni. Kama mimi ni foreigner, mnalipaje leseni? Kama mtu ambaye sio mwenye nchi haruhusi kupewa leseni, mimi mnalipaje leseni? Kwa hiyo nikahojiana pale na nini? Wakasema bwana sasa yule askari yule migration mkubwa ambao ni makamu wa migration mkubwa na Konde. Akasema mimi nimeamua kukutoa. Ila sasa kuna migration mkubwa ambayo yuko juu yangu, ni mama katili sana. Huyo ndio wa mwisho. Muombe Mungu wako. Mimi Mungu nikamwomba kidogo, nikaomba. Nilipoomba nikamfuata kule gorofani juu. Akasema wewe ndio Gilbert Mwijele, kwani umesumbua watu wangu? Unasumbua watu wangu. Akabadilika ghafla, hadi kama shetani vile. Wewe umesumbua watu wangu, umesumbua. Unasema si kilomita 50 kutembea, wakati tunatembea tunaruhusiwa kwamba ni kilomita 10. Nikamwambia je, wewe mnafika mpaka Vwawa, mnafika mpaka Mbeya, mnafika mpaka Dar, lakini passport hamsumbulii, kwa nini tunasumbua sasa sisi? Haiwezekani, haiwezekani, wewe hufai kabisa. Uondoe kucha yako pale, utoe kucha, usionekane Zambia, usionekane. Nikasema ngoja nimjaribu. Nikapiga magoti kidogo. Akasema usinipigie magoti, mimi sio Mungu. Nikasema hapa hapa. Roho akaniambia mkazie macho. Mwambia namuogopa Mungu, basi wewe ndio sana. Nikamkazia macho. Naona akaanza kuangalia chini. Unajua adui yako usiangalie chini, mkazie macho. Nimemkazia macho, akasema bwana mesha, lakini huku Zambia sijui miaka mitatu usionekane. Tunakupa miezi 6 usiguse Zambia. Ukigusa takufunga, tamwambia akiwa kufunga hata miaka 2. Akasema sio lolote, yupo mshauri wa ajabu. Kweli nikatoka kufika Kilimanjaro pale, hata mia sina, mke wangu anahangaika kupeleka vyakula kule, hajui kama nimetoka, rafiki zangu wanahangaika kwenda kule, hawajui kama nimetoka. Nilifika kazi hapo Kilimanjaro, nikaomba 2000 kwa jamaa wangu, bwana nipeleke nyumbani, kwa hela zangu zibaki zote kule kaunta, kule polisi. Kweli nikafika nyumbani nikakuta watoto washangilia, furahi. Nikaoga, nikamwambia mimi uko hapa sasa, peleka chakula kule polisi. Nikasema hapana, pigeni simu kwamba baba ametoka. Kweli akawa anapigiwa simu. Baba ametoka. Hakuamini. Umetoa shilingi ngapi? Nani amekutoa? Nikasema Mungu wa Mwakabeng'a amenitoa.